Mzee wa friji bovu, wewe unampa nani?
Charles Ahoua. Ah, ligi na I say mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua ana deserve.
Unaona nani anastahili kuwa MVP?
Sababu mimi unajua vipengele vya ligi vya kumpata MVP, vipengele vyake kwanza wanaangalia zile dakika ambazo mchezaji amemwaga jasho pia uwanjani, na pia kuna kitu kinaitwa distance covered, yani mchezaji amecover distance gani uwanjani, eneo yani maeneo mchezaji aliyokimbia uwanjani, sawa sawa.
Amecheza,
Lakini kingine zile goals involvement, amehusika vipi. Kwa ukiangalia Jean Charles Ahoua, no doubt anaenda kuwa top scorer kwa sababu watu ambao wanashindana naye mpaka sasa hivi wanasuasua. Shafikisha 16. Jana asingefunga angeumia sana, sababu mechi ilikuwa open, watu wameenda uwanjani dakika za jioni, wale watu hawajafanya warm up, kwanza waligoma kwenda uwanjani,
hawajafanya warm up, kila mmoja amekuja na usafiri wake, hujui usafiri gani.
wakasema kwanza tupewe hela ndo tutaenda kucheza mechi. Hawajafanya warm up, dakika 30 30 hivi wanaenda pale, wakaingia vyumbani, wanaenda kuvaa jezi, wanaingia uwanjani mara baada ya kukubaliana, bana, ile pesa mnaoitaka ninyi mtachukua hela ya viingilio vyote mtabeba. Basi wakakubali, wakaingia uwanjani. Kwa Jean Charles Ahoua para zilikuwa nyingi ndani ya box, anampiga goalkeeper chenga, anashindwa kufunga, anawekewa mpira, anashindwa kutuliza. Hivyo wenge lilimkuta kwa sababu alikuwa anatamani, alilala usiku wa kuamkia mechi kwamba anataka akomoe, yani afunge tano, afunge sita, na of course tulimtabiria atafunga nyingi ili kuongeza wigo, lakini alifanikiwa kufunga goli moja tu. Kwa hiyo mwisho wa siku, na lile lingine lilikuwa la offside. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu au numbers zinambeba Jean Charles Ahoua kuwa MVP. Unajua kwa nini? Stephane Aziz Ki wakati anachukua tuzo ya MVP alihusika kwenye magoli mengi. Kwanza alikuwa top scorer, alafu kisha alihusika pia kutoa assist za kutosha, ingawa aliokuwa na assist nyingi alikuwa Kipre Junior wa nyota wa Azam FC. Kwa this time Jean Charles Ahoua amehusika kwa idadi kubwa sana ya magoli. Hatujui mechi ya Dodoma Jiji na Yanga itakuwaje, Pacome Peodoh Zouzoua atafanya nini? Hatujui mechi ya Kagera Sugar itakuwaje, Jean Charles Ahoua atafanya nini? Lakini up to now Jean Charles Ahoua deserve to be MVP, most valuable player wa ligi hii.
Hiyo ni kwa upande wako, umempa Ahoua.
Yeah.
Bwana, nitamuuliza naye po kwenye friji bovu, yeye kwa upande wake anaona nani anastahili kuwa MVP msimu huu, na ni lazima MVP atoke kwenye timu bingwa.
Yes. No. No, big no. It depend mchezaji amefanya nini, lakini ukiangalia pia kitu ambacho anakifanya Jonathan Sowah unashtuka, lakini hawatamconsider kwenye tuzo ya MVP, trust me, kwa sababu kwanza of course ameingia kwa kuchelewa, sio kwenye ligi, lakini pia ukiangalia numbers anafunga zaidi, lakini haassist zaidi.
Kwa nini?
Kwa hiyo ni ngumu pia kuwafikia wale ambao tayari wana involves kwenye idadi kubwa ya kutoa assist, lakini pia kufunga. Hatujui katika mechi yake ya mwisho pia Jonathan Sowah atafanya nini, lakini nafikiria kwa kile ambacho anakifanya, kama atasalia kwenye ligi yetu next season anaweza akafanya balaa zito zaidi
Jonathan Sowah ndo mfungaji bora katika duru ya pili,
mpaka sasa hivi. Yes, yani jamaa ameingia.
kwa sababu haya magoli yote alionayo hivi sasa amefunga katika duru ya pili.
Yes, na ukiangalia chuma kimeingia kwa kuchelewa.
Kwa hiyo yeye ndio mfungaji bora mpaka hivi sasa.
Ya, katika duru la pili jamaa amefunga kwa sababu ana wastani wa kila goli katika kila mechi. Mechi 12, goli 12. Sio mshambuliaji wa kawaida kawaida. Na ndio maana unaposikia wananchi Yanga Afrika walimpaki pale wakisubiria waje wachukue dubwasha lile. Sio mchezo, lile jitu lile. Akiwa uwanjani anakutisha.
Walimpaki tena, imetajwa bilioni David Pasco.
Ah, niache bwana wewe. Wewe uko nyuma ya muda wewe. Mimi niko mbele ya wakati bwana.
Anayemtaka aende na bilioni 1.
Mechi 12, goli 12.
Na hapo wakati tunamtaja Sowah David Pasco, bwana, mchezo wa jana Arthur Bada naye ndo alikuwa man of the match.
Amenyoosha.
Bonda sana mpira.
Wote hawa wawili wanatajwa na wananchi Yanga.
Wakati wa mavuno wa Singida,
Yanga wanataka kujivunia.
mabilioni ya pesa
Yanga wanataka kujivunia.
wamesema ukiwataka David Pasco
Unajua mjini wanasema undugu
au maneno ya kuambiwa changanya na kwako.
undugu kufaana wewe. Aoi. Sio ule undugu wa mwisho wa mwezi ule kwamba bwana umepata Lusajo, umepata pesa kidogo nigaie.
Woi.
Huu undugu wa Yanga na Singida Black Stars wa manufaa.
Masanza alizungumza hapa, alisema bila bilioni
Sasa wewe Masanzo Afrika angeongea nini?
Sowah hatoki Singida.
Yaani Yanga mpe Singida Black Stars bilioni 1.
Alisema iwe Yanga Iwe Simba iwe timu yoyote ile ambayo inahitaji huduma ya Sowah wapeleke bilioni
Unajua kuna maafisa habari wana kazi kubwa sana kuzisemea timu zao.
Singida.
Yaani kuna maafisa habari wana kazi.
Sasa ukitaka Arthur Bada na Jonathan Sowah si zaidi ya bilioni 2 hapo. Ndio maana nikasema uone kama huu ni wakati wa mavuno wa Singida Black Stars.
Yanga msimu huu hawatoi pesa.
Alizeti na meremeta hivi.
Chukua maneno yangu, Yanga msimu huu hawatoi pesa nyingi kwenye usajili, na ndio maana wana mpango wao mkakati waliotengeneza. Mfano goalkeeper Obasa Gate, si tayari yuko kwa makubaliano na Yanga pale.
Mkopo.
Obasagi yule yule wa nani? Wa wapi yule jamaa? Wa Nigeria, si ndio?
Nigeria.
Sasa we imagine Yanga wanataka sasa hivi wapate wachezaji kwa ajili tu ya ushikaji, lakini hawatatoa pesa nyingi kama ambavyo inatarajiwa. Wanafanya maboresho, lakini tayari wanajua wachezaji wao wazuri wanawapata wapi. Unanisikia vizuri? Yanga wana mambo mengi ya kufanya. Yanga hawatatumia pesa nyingi sana kwenye usajili msimu huu. Chukua maneno yangu.
Bwana David Pasco unasema hawatatumia pesa nyingi. Bwana, hayo utakuja kutueleza hapa kwa kina kwenye friji bovu, lakini niwakumbushe bwana, siku zinasogea na siku zinaondoka na jambo lenyewe ndio hilo linakaribia. Leo tarehe 19, zimebaki wiki chache,
Haya, amezaliwa kuwa na kipaji cha hali ya juu sana.
na kama ingetulia ingekuwa mbali zaidi ya hapa alipo.
Kile kichwa ingetulia, angekuwa mbali, tusingemuona hapa sasa hivi anahangaika.
Signal zingekaa sawa sawa,
Signal shida, signal shida baba. Dishi lile limeyumba. Yaani dishi paka uliweke sawa litulie. Mawimbi kisha kuja dishi lake lile.
frequency hazisomani, ukiseti huku hivi kule inasoma vile, mambo ni mvurugano.
Ameshawahi kumgomea Nabi. Wewe nani bwana? Wewe Omar Kapilima, wewe nani? Tena timu yenyewe imeshuka hii. Ameshawahi kutolewa, unasikia? Ameshawahi kutolewa, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Yanga na Dodoma Jiji, alafu ilikuwa ni mechi ya Yanga kupata point watangaze ubingwa pale Chamazi, kama unakumbuka. Nabi kamuita bwana.
Ndio nje
Chuma kimeitwa mara ya kwanza, kimegoma. Kimeitwa mara ya pili, kimegoma. Kimeitwa mara ya tatu, kimegoma. Yaani kimegoma kweli, kimemgomea Nabi. Sasa wewe Omar Kapilima, wewe ukiangalia mchezaji wako mwenye uhai ni Binadi. Wengine hawaeleweki. Super amekataa na anatafuta malisho, anatafuta malisho. Yule jamaa
angalia, unanitoa mimi unamweka nani?
hapo anauliza sasa, kufungwa na Simba goli 5 ni kawaida. Kawaida sana.
Sasa miamba ya soka nchini Yanga na Simba ni jino kwa jino baada ya jana kupata ushindi mnono katika mechi za ligi kuu Tanzania bara zilizofanyika katika viwanja tofauti. Na msimamo hapa kama unavyosomeka, Yanga yeye amejikita kileleni akiwa na alama zake 76, Simba akiwa katika nafasi ya pili alama zake 75, Azam FC licha ya kupata ushindi wa magoli 5 jana dhidi ya Tabora United ndio alama zao 60. Singida Black Stars naye amepata ushindi wa magoli 2-1, alama zake 56. Mechi imebaki moja. Kasoro Simba na Yanga ambao wenyewe na kiporo, na msimu huu ni mzuri kweli kweli kwa sababu ligi inaisha alafu kiporo kinacheza.
Sana. Mimi nimefurahi bana na nimependa sana kuona hizi mechi za mwishoni anatafutwa bingwa. Unajua misimu kadhaa nyuma Yanga alikuwa anatangazwa bingwa akiwa amewaacha watu kwa points nyingi sana. Lakini pia msimu uliopita Azam FC wao na Yanga ndio walikuwa wanakimbizana. Baadaye Azam akaachwa kwa points nyingi sana mara baada ya kufanya uzembe uzembe wake. Lakini pia tukaona msimu uliopita mnyama akapigwa nafasi ya tatu.
Hivi David, msimu huu isingekuwa labda ingekuwa ni Azam FC ama Singida Black Stars ndio yuko kileleni pale na hadi hivi sasa ameshatangaza ubingwa. Pazia la ligi mechi zote karibia zote mzunguko wa 30 unachezwa tarehe 22, alafu kuna dabi tarehe 25.
Zingeshaisha.
Ingekuwa na mantiki,
Kwamba sijakuelewa hapo.
yaani bingwa angekuwa ameshapatikana aidha Azam au Singida Black Stars, asingetoka katika vilabu hivi viwili. Tarehe 22 mzunguko wa 30 unachezwa, bingwa anapewa kombe lake, alafu baada ya bingwa kupewa kombe lake tarehe 22, tarehe 25.